Zaidi ya familia 500 kutoka mtaa wa Manoni zimepokea hati miliki zitakazotoa fursa ya wao kumiliki ardhi. Hii ni baada ya panda shuka ya zaidi ya miaka 10. Sasa familia hizo zinaitaka serikali ya kaunti kuwekeza mgao zaidi kwa ununuzi wa ardhi zenye utata katika eneo hilo ili kutoa suluhu ya tatizo la ardhi, kama anavyotueleza Francis Mtalaki.
Title deed yake aweze kujiendeleza nayo.
Kwa zaidi ya miaka 10, familia 500 kutoka mtaa wa Manoni, eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa, wamekuwa wakipambana na safari ya kupata hati miliki, safari ambayo wamekariri haijakuwa rahisi kifedha na pia muda wa kuhakikisha kuwa wamepitia taratibu zote zinazohusiana na kesi mahakamani.
Furaha manake wakati huo tukianza hii safari nilikuwa niko mdogo, nilikuwako nina mtoto mmoja, lakini sasa hii nina watoto wanane na niko na wajukuu. Sasa hii safari kweli ilikuwa ngumu, manake wakati ule ulikuwa ukiita watu katika hili shamba mkutano, mtu anafikiria labda mnataka kuwahadaa.
Inahitaji a lot of money, sababu unajua kwenda kuweza kukomboa shamba kotini, lazima kama ni shamba muweze kuclear zile rates zote zinazodaiwa na serikali.
By the time tunafika mwezi wa 12, maybe tutakuwa tumekomboa mashamba mengine manne kutoka kwa watu private na kuingia katika mikono ya wakazi wetu wa Kisauni.
Naibu kamishna wa kaunti anapopokea hati miliki kutoka kwa mwenyekiti wa wakazi wa Manoni, ni afueni kwao na tabasamu kuwa uvumilivu wao umezaa matunda na kuwa safari ya kila mmoja kupata kipande cha hati miliki kitaanza rasmi chini ya siku 10 zijazo.
Tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka jana tuliweza kufanikiwa kupata ile tunaita mother title na tukaiweza kuikabidhi kwa chairman, na leo tumeshuhudia hapa akiikabidhi rasmi kwa DCC wetu wa Kisauni Bwana Mbuba.
Tutaendelea na utaratibu ulioko kulingana na sheria, na kama nilivyotangaza hapa ni kwamba wiki ijayo siku ya Jumanne tutakuwa na mkutano ambao tunatarajia utakuwa mkutano wa mwisho, na kutoka hapo basi, kama vile mheshimiwa ameendelea, tutaendelea kukamilisha ama kutamatisha shughuli hizi, ndio watu kila mtu aweze sasa kupata hati miliki yake binafsi.
Kulingana na mbunge wa Kisauni Ali Menza Mbogo, safari ya wakazi wa Manoni ni mfano mzuri kuwa tatizo la ardhi linaweza kutatuliwa pwani ya Kenya, hasa ikizingatiwa kuwa ardhi imegatuliwa na kuwa magavana wa pwani hasa Mombasa kuweza kuwekeza kitita cha ununuzi wa ardhi.
Tukiwa na title deed tutakuwa na raha kubwa sana.
Ardhi ya Waitiki ni mojawapo ya masuala yanayoangaziwa sana baada ya serikali kuu kugharamika. Aidha, muda wa kuamuliwa kwa kesi mahakamani pia umetiliwa shaka, huku idara ya mahakama ikitakiwa kuharakisha kesi pamoja na asasi za serikali kuomba kukabiliana na suala la walaghai au wanyakuzi wa ardhi wanaodaiwa kuzidisha mizozo ya ardhi pwani ya Kenya.
But the governors wako na direct input in this matter because land has been devolved and it is squarely under their docket. If they decide to do it today, they can do it. They can set aside a big allocation kuhakikisha wamenunua ardhi na kuzipeleka katika mikono ya wananchi na wananchi wakaweza kulipa kwa county.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.